Lakini nasema hivi ndio this big brain alikuwa hatishwi na hoja. Hoja zikitoka anasema lazima zijibiwe tu. Hoja haipigwi rungu. Hoja inashindwa na hoja iliyo bora zaidi ya ile iliyotoka.
Kabla hatujaanza katika muktadha wa suala la askari magereza wa Tanzania wanaomsindikiza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwenda mahakamani, wanapoficha sura zao wanatoa taswira gani? Tuzungumze kwa uchache kuhusu kesi za uhaini zikoje, halafu tutakwenda katika suala hilo la askari magereza wanapoficha sura zao wanatoa taswira gani katika muktadha huo.
Tundu Lissu ni mwanasheria. Wanaoenda kuendesha kesi ya Tundu Lissu na wanaotetea kesi ya Tundu Lissu na wanaofanya maamuzi wote ni wanasheria, na wote wanazijua hizo sheria, kuanzia kwa prosecutor, kuanzia kwa hakimu aliyokaa, hata kama ni jaji na mawakili wa kujitegemea. Hakuna kesi ya uhaini. Unaposema no reform no election, kesi ya uhaini ni pale unapotaka kuwa rais au umeua rais, unataka kupindua nchi au umepindua nchi, unataka kuwa spika au umejaribu kumuua au umemuua.
Uhaini ni mojawapo ya makosa makubwa kabisa katika nchi yoyote ile. Unaweza kusema kwamba uhaini ni mojawapo ya makosa mazito zaidi katika nchi yoyote ile. Kwa kawaida, kosa hili linaelekezwa kwa mtu au kikundi cha watu wanaotuhumiwa kuwa walijaribu kuangusha au kuhujumu serikali iliyoko madarakani kwa njia ya vurugu, mapinduzi au ushirikiano na maadui wa taifa. Kesi za uhaini huwa na mchakato wa kipekee na wenye umakini mkubwa kwa sababu huhusisha usalama wa taifa, viongozi wakuu na mara nyingine hata taasisi za kimataifa. Tutaangazia jinsi ambavyo kesi za uhaini huwa zikiendeshwa kwa ujumla, kuanzia kukamatwa kwa watuhumiwa hadi kutolewa kwa hukumu.
Tunapozungumzia uhaini ni miongoni mwa makosa yanayoangukia kwenye makosa ya jinai. Lakini ukisoma sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16 kama ilivyofanya marejeo mwaka 2022 kifungu cha 36 39 39 ndio kinazungumzia masuala ya uhaini. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida au lugha ya mtu kuelewa, tunasema haya ni makosa dhidi ya serikali.
Ndio.
Kwa maana ya wewe unatenda makosa ima inaenda kuihujumu au kwenda dhidi ya serikali moja kwa moja.
Okay.
Ndio pale juu ukisoma kifungu cha 36 pale juu wanasema uhaini na makosa mengine dhidi ya serikali. Kwa hiyo unaweza kaona yale makosa yamewekwa kwenye fungu dhidi ya serikali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo au kuna matendo ambayo yakitendwa ndio haya sasa wanasema huu sasa ndio uhaini. Ila kimtaa mtaa tunasema labda mtu akitaka kuipindua serikali, uhaini mtu anaelewa kama vile kutaka kupindua serikali ndio uhaini, lakini kwa mujibu wa kifungu namba 39 kimetoa mambo mengi pale. Kuna vifungu vidogo vinne vinachambua uhaini ni matendo gani haya sasa yakitendeka ndio inaonekana huyu mtu kafanya uhaini.
Kwanza kabisa, kesi ya uhaini huanzia na uchunguzi wa kina kutoka kwa vyombo vya usalama kama vile polisi wa upelelezi au idara ya ujasusi. Watuhumiwa hukamatwa tu ikiwa ushahidi wa awali unaonyesha kwamba walihusika katika njama za kuhujumu serikali. Mara nyingi ushahidi huwa mzito na unaweza kujumuisha mawasiliano ya kijasusi, silaha haramu, mikutano ya siri au ushirikiano na majeshi ya kigeni. Baada ya kukamatwa, watuhumiwa hufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yao rasmi. Kwa kuwa uhaini ni kosa la jinai la kiwango cha juu, kesi hizi husikilizwa katika mahakama kuu au mahakama maalum zilizoidhinishwa kushughulikia masuala ya usalama wa taifa. Aidha, washtakiwa hupatiwa haki ya kuwakilishwa na mawakili na pia wana haki ya kusikilizwa kwa haki na kwa mujibu wa sheria.
Mambo ambayo Mheshimiwa Lissu ameyaibua ambayo ni mambo ya msingi sana. Kwanza amesema sasa anataka kujitetea mwenyewe kwa sababu kwa siku 68 kuna haki ambazo alistahili kuzipata Na mawakili wake walipambana sana, walipigana sana wazipate. Sasa kuna mambo ameyaibua ambayo yanahitaji mjadala, mambo makubwa sana. Kwanza, haki yake ya kuabudu kama mfungwa ambaye yuko mahabusu amenyimwa toka ameingia mahabusu gereza la Ukonga, hajapata haki ya kuabudu.
Mchakato wa ushahidi katika kesi za uhaini huwa mgumu na wa kina. Mashahidi wa upande wa mashtaka hujumuisha maafisa wa ujasusi, polisi wa upelelezi au hata wataalamu wa teknolojia wanaoweza kuwasilisha ushahidi wa kimtandao. Kwa upande mwingine, upande wa utetezi hujaribu kudhoofisha ushahidi huo au kutoa ushahidi wa kuonyesha kuwa watuhumiwa hawakuhusika moja kwa moja. Katika baadhi ya nchi, kesi za uhaini huweza kufanyika kwa faragha ili kulinda usalama wa taifa na kuepusha kuvuja kwa taarifa nyeti. Hii huleta changamoto za uwazi, lakini mara nyingi mahakama huweka mizani kati ya haki ya mtuhumiwa na usalama wa taifa. Mwishowe, katika kesi, mahakama hutoa uamuzi wake. Iwapo watuhumiwa au mtuhumiwa atapatikana na hatia, adhabu inaweza kuwa kali sana, ikiwa pamoja na kifungo cha maisha, adhabu ya kifo katika baadhi ya nchi kama Tanzania, au kufungwa miaka mingi gerezani. Hata hivyo, endapo watuhumiwa hawatapatikana na hatia, huachiliwa huru mara moja. Kwa kumalizia tu, naweza kusema kwamba kesi za uhaini si za kawaida kama makosa mengine ya jinai. Zinahitaji uchunguzi wa kina, uwazi na kufuata sheria kikamilifu, kwa sababu huhusisha maslahi ya kitaifa. Nchi yoyote ile inaposhughulikia suala hili inapaswa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, si kwa tu serikali, bali pia kwa wale wanaoshutumiwa. Hii ndiyo njia pekee ya kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria.
Lissu amekuwa akinyimwa fursa ya kuzungumza au kusalimiana na watu. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto, lakini pia ukizingatia kwamba mawakili sisi paka hatua hii tunafika takriban siku 68 hatukuwahi kupata fursa ya kuzungumza kama mawakili, kwenda gerezani kumtembelea, kujadiliana naye. Kwa hiyo tunazungumza kwa njia ya kioo, kwa njia ya simu, kiasi kwamba tunashindwa kufanya consultation na mteja. Tunapata muda wa kufanya visitation. Sisi kama mawakili tunajua mara nyingi tunaenda mahakamani, tunaenda magerezani, tunazungumza na wateja wetu, lakini namna ya kuzungumza na Lissu inakuwa ni tofauti na wateja wengine.
La kuzingatia ni kwamba hata mtu mmoja anaweza kufanya kosa la uhaini, japo mara nyingi uhaini huhusisha kikundi cha watu au mtandao wa watu. Hata hivyo, sheria hazihitaji watu wengi ili kitendo kiitwe uhaini. Kinachozingatiwa ni nia ya kuhujumu au kuangusha serikali halali ya nchi bila kujali idadi ya washiriki. Sasa basi, tunarudi katika muktadha wenyewe. Makamu wa kwanza wa rais akitokea chama cha upinzani kuunda serikali ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad aliwahi kusema katika jamii lazima na ni muhimu kuwepo na tofauti ya mawazo na mitizamo.
Hivi vyama vipo kwa sababu haiwezekani katika nchi watu wote wakawa wana fikra sawa sawa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa katika nchi ikawa watu wote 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 wana fikra sawa. Kuta tofauti ya fikra na mawazo itakuwepo, lakini sio sababu kwa sababu ya vyama tuhasimiane.
Leo tutauangazia mtazamo wa Martin Maranja Masese. Kitu gani anawasilisha kuhusu uhaini nchini Tanzania? Anaanza hivi: hata katika kesi ya kwanza ya uhaini Tanzania mwaka 1970, washtakiwa katika kesi hiyo walikuwa saba na walikuwa wanaletwa mahakamani na askari waliovaa kwa unadhifu. Hawakuficha sura zao kwa soksi. Miaka 55 imepita. Mwaka 2025 askari wa magereza wanamleta kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania mahakamani wakiwa wamevalia vitambaa kuficha sura na nyuso zao. Unajua ni kwa nini? James Hadley Chase anasema, "The guilty are afraid." Wenye hatia wanayo hofu, hofu ya uovu. Wanaogopa macho ya watu. Baada ya kuvua sare za magereza, wanatakiwa kuishi na binadamu wengine mtaani. Hata wao hawa askari magereza wanajua kwamba Tundu Lissu sio muhaini. Wao wanatekeleza maelekezo ya watawala tu. Wanaficha sura zao kwa kuwa wanajua umma utawashangaa, wakijulikana watachekwa. Miaka 55 iliyopita, kesi ya kwanza ya uhaini Tanzania ilipokuwa ikiendeshwa, askari hawakuficha sura kwa kuwa walikuwa na ushahidi na upelelezi ulikuwa umekamilika. Hawakuwa na sababu za kujiziba sura. Kesi ya uhaini aliyopewa Tundu Antipas Lissu ni kesi ya kwanza duniani kusikia mtu anayetuhumiwa kutenda uhaini yupo peke yake, alikula njama mwenyewe, alipanga mwenyewe, tena alipanga uhaini YouTube. Muda mrefu wengi wanafikiri nchi yetu inatawaliwa na chama cha siasa, wao wanakiita CCM, wakati wengine wachache walishaanza kuhoji kama CCM ni chama cha siasa kabla mfumo wa vyama vingi kurejea. Ukisoma The State and the Working People in Tanzania kilichohaririwa na Profesa Issa Gulam Hussein Shivji na kuchapishwa mwaka 1987, utagundua kuna wasomi walishaanza kuhoji uhalali wa Chama cha Mapinduzi. Watu timamu walishaanza kuhoji kama kweli CCM ni chama cha siasa. CCM sio chama cha siasa tena, ndiyo maana kinaogopa kushiriki uchaguzi na wanapora mchakato wa uchaguzi hata wa vijiji na vitongoji. Chama cha siasa kimewekwa madarakani na nguvu ya kura za wananchi, hakiwezi kuogopa wapinzani wake na kutumia njia za uongo kuzuia wasifanye shughuli za kisiasa. Hicho chama hakifanyi tena siasa. Chama kinachofanya siasa hakiwezi kumshikilia gerezani siku zaidi ya 112 kwa uhaini usiokuwa na ushahidi kiongozi mkuu wa chama cha upinzani, miezi michache kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025. Chama cha siasa huongoza kwa hoja za kisiasa, sio kwa bunduki, mizinga na mabomu na magereza. Chama cha siasa hushinda mijadala ya kisiasa kwa kutumia ushawishi wa nguvu ya hoja za kisiasa na kiitikadi. Chama cha siasa kinakwenda kwa wananchi kuwashawishi wakiunge mkono kwa falsafa na itikadi zake. Hakifichi nyuma ya vyombo vya ukandamizaji na kuwatisha wananchi. Hutumika nguvu ya hoja. Chama cha siasa kilichofilisika, ambacho hakiwezi kuuza sera kwa umma, ambacho kinategemea kupora mchakato wa uchaguzi, kinaanzisha vyama vya mfukoni, vitashiriki uchaguzi kuwapa uhalali wa kisiasa. Zamani sana CCM walikuwa wanatuita wapinzani, hususan Chadema, vyama vya msimu vinavyosubiri uchaguzi ndio tufanye kazi za siasa. Sasa hivi wao ndio wanatukataza kufanya kazi za siasa, wametuzuia, anasisitiza Martin Masese. Wana CCM sasa ndio chama cha msimu, hakiwezi kufanya siasa. Chadema ndio chama cha siasa. Wana CCM wanamshtaki Tundu Lissu kwa uhaini ambao hakuna ushahidi na hawataki kupeleka ushahidi wao. Hawataki kesi iende Mahakama Kuu kwa kuwa hawana ushahidi na vielelezo kuthibitisha tuhuma zao za uhaini ambao ulitokana na askari wao kupiga doria mtandaoni na kusikia maneno ya Tundu Lissu YouTube. Agenda ya umma ni no reforms, no election, imepokelewa kwa kueleweka ipasavyo. Hiyo ndiyo ajenda ambayo inaifanya CCM na dola yao kuishambulia Chadema, viongozi na wanachama wake wote. Tukishinda vita hii ya sasa, ni kwa hakika watesi wetu hawatakuwa na silaha nyingine yoyote itakayokuwa imebaki. Tutashinda. Hatua zote hizi ni kuwaogopesha wafuasi wa Chadema na Watanzania kwa ujumla. Anamalizia hivyo Martin Maranja Masese, anasema hasta la victoria siempre. Huo ndio mtazamo wake Martin Maranja Masese. Panapo majaliwa, wakati mwingine tutaangazia jambo jingine katika kesi hii ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, naomba niwasalimuni tena kwa salamu za chama chetu. Ndugu zangu, mimi nimekitumikia chama hiki kwa nyadhifa na dhamana mbalimbali kwa zaidi ya miaka 24.